Makala zetu. Ni kipindi ambacho kitakachokuangazia masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo. Hii ni makala ya Anga.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kupitia Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Zanzibar ina jukumu la kuviendesha, kuvisimamia na kuvitunza viwanja vya ndege vya serikali pamoja na kusimamia usalama wa safari za abiria, ndege pamoja na mizigo. Aidha, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege wakati wa utekelezaji wa majukumu yake inazingatia taratibu na sheria zote za uendeshaji wa viwanja kama zinavyoelekezwa na Tanzania Civil Aviation Authority TCAA na International Civil Aviation Organization ICAO. Kwa kipindi cha Julai 2023 hadi Machi 2024, jumla ya safari za ndege 54,527 zimehudumiwa sawa na asilimia 72 ya makadirio ya safari 75,321 zilizopangwa kuhudumiwa katika kipindi hicho. Kati ya safari hizo, safari za ndege 50,056 zilihudumiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume na safari za ndege 4471 zilihudumiwa katika uwanja wa ndege wa Pemba. Kati ya hizo safari za ndege za kimataifa zilikuwa ni 10,785 na safari za ndani 43,742. Kwa upande wa huduma za ndege, serikali kupitia mamlaka imehudumia jumla ya mashirika na kampuni za ndege 79 za ndani na nje katika viwanja vya ndege vya Zanzibar katika kipindi cha miezi 9. Aidha, jumla ya abiria 1,775,668 wamehudumiwa sawa na ongezeko la asilimia 23 ya makadirio ya abiria 1,438,109 waliopangwa kuhudumiwa kwa kipindi cha Julai hadi Machi 2024. Kati ya hao abiria 1,702,361 walihudumiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Abiria 73,307 walihudumiwa katika uwanja wa ndege wa Pemba, ambapo abiria 1,071,409 ni wa safari za kimataifa na abiria 704,259 ni wa safari za ndani. Jumla ya abiria waliopita, yani transit passengers, ni 154,540, ikiwa abiria 154,313 walipita katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume na abiria 227 walipita katika uwanja wa ndege wa Pemba. Kwa upande wa mizigo, jumla ya tani 3,074 zilihudumiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume, sawa na asilimia 82 ya tani 3730 zilizokadiriwa kwa kipindi cha miezi 9. Aidha, serikali kupitia mamlaka ya viwanja vya ndege imefanikiwa kuimarisha mazingira ya biashara katika uwanja wa Abeid Amani Karume International Airport kwa kuingia mkataba na kampuni ya Esteem Enterprises kwa ajili ya kujenga na kuendesha kituo cha biashara Business Center katika uwanja wa Abeid Amani Karume. Aidha, ujenzi huu utajumuisha maofisi, huduma za mabenki, maduka na mikahawa. Kwa sasa mkandarasi tayari ameshawasilisha michoro na ujenzi umeanza na upo katika hatua za awali. Na hii ndio Zanzibar mpya.
Makala zetu.